Tumepata mchezaji. Tumepata mchezaji ambaye ataweza kutusaidia pakubwa, Kevin Kijiri, mchezaji ambaye atatusaidia kwenye michezo ya NBC Premier League, kwenye FA, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambaye msimu huu tuna kazi ngumu ya kufanya ili klabu yetu ifikie kwenye malengo makubwa ya kurejesha timu kwenye makali ambayo ilikuwa imepotea.
Pia dokta, watu wamefurahi pia na wengine wamesikitika kuona Babacar Sarr, mwamba huyu mmempa senki. Watu watajiuliza kwa nini msingeendelea kumpa nafasi akaendelea kudumu kwenye kikosi cha Simba.
Babacar Sarr sio defensive midfielder, sio typical defensive midfielder. Na hapo ndipo tulipokuwa tunafanywa makosa na viongozi wetu wa klabu ya Simba. Tunahitaji typical defensive midfielder, wao watuletea Mary Smite sawa dogo. Tunahitaji kiungo mkabaji, watuletea Babacar Sarr. Walituletea box to box au holding midfielder. Babacar namna ambavyo anacheza ni more box to box au holding midfielder na sio typical defensive midfielder ambaye ni kiungo mkabaji ambaye alikuwa mahitaji ya klabu ya Simba. Unajua, mara baada ya kuondoka Tadeo Lwanga, James Gerson Fraga, James Kotei, Simba hatukuwa na mtu sahihi kwenye eneo la uzuiaji. Ujio wa mtu kama Augustine Okejepha, sasa tunasema viongozi wamejisahisha. Yale makosa ambayo tulikuwa na watu nayo wameanza kujirekebisha nayo. Maana yake wameanza kutupa furaha na kusajili wachezaji ambao ni mahitaji sahihi ya klabu yetu. Unaelewa? Kumleta kiungo mkabaji ambaye kazi yake kubwa ni kuiziba, ni kuilinda back four, ndio jambo ambalo Simba tulikuwa tumekosa kwa kipindi cha miaka mitatu. Na ndio maana unaona makosa mengi ambayo klabu ya Simba tulikuwa tunaadhibiwa nayo kwenye concede magoli ni kuanzia kwenye eneo la defensive midfielder kuja kwenye back four. Kwa sababu alikuwa katikati hakuna mtu ambaye anatengeneza ile tunasema intact au ile compactness kwenye eneo la katikati. Alikuwa mtu huyo hayupo. Unanielewa? Anakuja Augustine Okejepha, anakuja Yusuf Kagoma mkafini huyu, mtafuna viatu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa pale ya kufanya. Kwa niseme jamani, ladies and gentlemen, tuipokee timu yetu ya klabu ya Simba bora, timu ambayo itatupa raha na burudani msimu huu wa NBC Premier League 24-25, timu ambayo itatupa assurance kama sio kuchukua ubingwa basi kubaki nafasi ya pili, kama sio kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika basi kufika fainali, na kama sio kuchukua FA basi kufika fainali ya kombe la FA la ndani. Unaelewa? Because this time around mateso sasa basi. Tuna Steven Desse Mukwala kuna eneo la mbele, mtu wa kufumania nyavu, yani yeye amezaliwa anajua goli, akisinzia anajua goli napiga, yani anaweza kufunga hata kwa ugoko. Steven Desse Mukwala goli 14 assist 9, huko alipotoka sasa kutoka bonge moja mchezaji. Tuna Jean Charles Ahoua, midfielder hiyo, mshambuliaji, kiungo playmaker kama PS, kama PlayStation. Sio nzuri. Yaani tuna raha mwaka huu jamani, hizi raha. Sasa hivi na kilo 85. Sasa tamaliza ligi na kilo 120. Mungu wangu, si pressure hizi.
Maana Babacar Sarr alipokuja mlisifia mkamkata Ronaldo.
Kaka Augustine Okejepha hatari babu, hiyo kaprove Afrika. Kaka yule kiungo hatari, alafu kiungo mbichi mdogo, miaka mdogo wako yule miaka 22 23. Wewe kakake Augustine Okejepha, mdogo wangu wa mwisho. Augustine Okejepha, mtoto mdogo. Speed, work rate. Mpira wa speed atakuofa, mpira wa nguvu atakuofa, na mpira unaohitaji pumzi kubwa atakuofa. Augustine Okejepha ameprove akiwa na Rivers United, akiwa na assist moja na goli 3. Na ndio amekuwa MVP wa timu yao kama hujui. Habari kupa taarifa. Tuna MVP wa 5 kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Ndio timu pekee ambayo imesajili MVP karibia 6 wa 5 kwa msimu huu. Hakuna timu kama klabu ya Simba. Unaelewa? Bado ukija kwa center back unakutana Chamou Carabao. Chamou Carabao. Center back your replacement ya Enoch Kinonga pale back. Kaka sio mchezo. Yaani mimi Dr. Mohamed Hamisi ndakuwa juu pale kuna VIPA pale jukwani na kanga chips tu. Na kula zangu bisi pale. Vizuri na shusha la maji baridi na juisi tamu, nikimwona fundi wa mpira Steven Desse Mukwala akizifumania nyavu za wapinzani, na kimuona Jean Charles Ahoua, jini hili kutoka pale Ivory Coast, MVP huyu kutoka ligi ya Ivory Coast, akisumbua kwenye eneo la ushambuliaji mbele, akipiga chenga paka chumaa chini, anapiga chenga paka yatambaa. Hatari kaka, Simba mwaka huu kaka. Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu tupo hai wana Simba wote. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wako tuuone msimu unaokuja.
Ligi ianze tukiwa na afya njema, tukiwa na afya, tukiwa na uhai, tukiwa na pumzi kwa baraka zako Mungu. Tusaidie tumuone Steven Desse Mukwala akicheza. E Mungu Baba, tusaidie kumuona Jean Charles Ahoua uwanjani. Mungu tupe riziki, Mungu tupe afya njema, tupe uhai, tushuhudie Simba bora ikitupa raha. Amin. Dua hii imefika na Mungu sio mchoyo. Nitakuwepo msimu ujao.
Sawa. Dokta, tumeona ratiba ya klabu bingwa shirikisho barani Afrika. Coastal Union watacheza na Bravo ya kule nchini Angola, lakini Azam FC watakuwa nyumbani wakiwakaribisha APR ya Rwanda. Young Africans watakuwa ugenini wakicheza mpinzani wake nimemsahau kidogo,
Vitalo.
Vita Burundi.
Vitalo ya Burundi. Lakini Simba yeye atakuwa anasubiri mshindi kati ya Jamhuri na Libya 1 ndio anacheza nayo. Azam akivuka kizuizi cha APR anaenda kumkuta Fiston Mayele Pyramids yao kutafuta tiketi ya kuingia group stage, wakati Yanga wao akimalizana na Vital'O atamsubiri kati ya mwamba kutokea Uganda pale Sport Villa pamoja na mwamba kutokea Ethiopia.
Sports Villa Ethiopia.
Watu wanashawapa guarantee Yanga makundi, watu wanasema kibarua kiko kwa wana lambalamba. Lakini nyinyi Simba Sports unazungumzaje ratiba hii ilivyokaa na hizi njia zetu za Watanzania kuzitafuta rekodi zetu upya?
Kwanza tunapowaambia Simba ni kubwa, watu wao wanaijua Afrika kwamba Simba sisi ni wakubwa sana. Na ukitaka kujua sisi ni wakubwa, CAF wenye mpira wao Afrika wamechezesha draw jana pale Cairo, Misri, na klabu ya Simba haianzii hatua ya awali. Piga makofi kwa Simba tafadhali. Vizuri. Sisi ni wakubwa. Chekechea wote wanaanzia chekechea. Watu wadogo wote wanaanzia chekechea. Kwa hiyo si Yanga, Azam wote wanaanzia vidudu. Preliminary stage unasemaje? Au ndio ni mpira wao? Simba ni klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora, kwa takwimu za CAF, sio zangu, Dr. Mohamed Hamisi. Unaona vizuri? Wakubwa wao, ukubwa wao uko wapi wa Yanga? Ukubwa wa Azam uko wapi? Sisi ni wakubwa. Umeona? Sisi tunasubiri mpaka chekechea waanze bonadharau tarehe 13 mpaka tarehe 16 Agosti kwa mujibu wa CAF. Yanga anacheza na Vital'O ya Burundi, sio timu ndogo, ni timu kubwa, na nawaambia watakuwa surprising. Vital'O ya Burundi ukiitizama on paper unaweza kufikiri timu nyepesi kuifaulu uwanjani, lakini mpira wa kisasa una mengi maajabu ambayo unaweza kushuhudia ndani ya uwanja. Yanga wanaweza wakafungwa nje ndani na wakatolewa mapema kama hawajajiandaa. Ukiangalia timu inayocheza na Azam, APR ya Rwanda sio timu ndogo, timu ambayo imeshinda ubingwa mara 5 wa ligi kuu nchini Rwanda, sio timu ndogo, timu ina uwekezaji mkubwa, unanielewa, ina wachezaji wazuri na imesajili. Juzi imetoka kumfunga Singida Black Stars pale Chamazi kwenye Da Port Kagame Cup, mashindano ya CECAFA bao 1 na mpira mwingi, sio timu ndogo. Azam wanaweza safari yao ikaishia hapo, wasikutane tena Pyramid, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kikubwa nawaonea huruma, lakini nawatakia kila la heri, lolote bali wakute. Simba sasa.
So Tanzania utaki uzalendo.
Acha bana, mimi mtu wa Simba bana, mimi mshabiki wa Simba. Simba tunacheza kati ya Uhamiaji au Libya 1 baada ya kufuzu kushinda kombe la FA. Maana yake atakayeshinda kombe la FA nchini Libya ndio anakutana na klabu ya Simba. Right? Kuna hatua zingine baada ya hizi chekechea kupita na mabonanza haya ya mtaani ya Mingwa Cup kumalizika. Unaelewa vizuri? Majaji tunakwenda. Tukikutana na Uhamiaji, sisi kwa tuna advantage, tunashinda, tunawajua. Simba kabla hajacheza dabi ya Kariakoo, ilicheza mchezo wa kirafiki na Uhamiaji FC pale visiwani Zanzibar. Kama unakumbuka Simba ilikwenda Zanzibar kuweka kambi ya wiki moja. Ilicheza nao mechi na kapiga bao 4 na kupa za Cuba ilikuwa hauna. Kwa tunaijua uzoefu, ubora wao, udhaifu wao pia tunaujua, tunawajua namna ambavyo wanacheza. Tuseme test yao Simba wanaifahamu, unaelewa? Kwa sisi ni advantage. Experience ambayo tunayo kwenye mashindano ya kimataifa, cup competition, kufika robo finali mara 4 kwenye CAF Champions League, kufika robo finali mara moja kwenye shirikisho, sisi inatupa kiburi, inatupa experience, inatupa moyo wa amani na moyo baridi kwamba tutaenda kuanzia pale tulipoishia msimu uliopita. Ni rahisi Simba kushinda kimataifa na ni rahisi Simba kufeli robo ligi, kwa sababu kimataifa Simba amekuwa na more consistency nzuri kuliko huku. Kwa hiyo ni rahisi kufanya vizuri pale tulipoishia msimu uliopita kama klabu ya Simba. Kwenye shirikisho hakuna timu ndogo, kila aliyeingia hakuingia kwa bahati mbaya.
Hatudharau mtu, tutajipanga vyema kuhakikisha kwamba yote yanayokuja kati ya uhamiaji au ligi ya wani inayokuja tutaweza kupambana naye vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Weledi, skills, maarifa, quality ambazo tumezisajili, lakini maandalizi vyema kuelekea michezo hiyo muhimu. Tukiyafanya vizuri, sina shaka Simba naiona fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu.
Sawa, Dokta, tumeshuhudia pia ratiba imetoka ya kombe la Toyota ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo utachezwa tarehe 28. Wakati huo huo Yanga atakuwa na mchezo tarehe 20 dhidi ya Wolfsburg ya kule nchini Ujerumani. Atacheza pale pale katika kombe la Mpumalanga International Cup. Unazungumziaje michezo miwili ya kimataifa kwa Young Africans?
Ni michezo ya kawaida. Simba tumeshacheza na mabingwa wa Europa. Nazungumzia Sevilla. Wewe Sevilla kuona. Kaka vipi kaka? Mbona unataka kuniahidi? Sevilla uko hapa. Simba tumecheza na Sevilla, mpira mwingi. Makocha, kocha nani kipindi kile nini wasema wachezaji wa Sevilla ulimi nje. Kaka hatari. John Bocco Debao atupia kama mbili pale. Kaka balaa. Dakika za mwisho ndio Uchebe akaamua kubadilisha wachezaji kwa kawaida, ndio jamaa akarudisha magoli. Hukumbuki mabingwa Europa mara 4, uongo? Barani Ulaya tumecheza nao. Simba amecheza na Everton, waluni kwa moto. Simba amecheza na Everton kwa Mkapa pale na Everton waluni wa moto. Waluni akafunga goli akaslide, ukumbuka? Si wako kumbukumbu ndugu yangu, mbona tabasamu wa nini? Wasi nini?
Pia Augsburg.
Wasibaki si wa Kakimba cheza na Everton kutoka Uingereza.
Wolfsburg.
Kuna ligi maarufu nchi kama dunia hii kama Uingereza.
Wewe kwa ulipita, huu ni wakati wa Yanga sasa unafukua makaburi.
Kaka nakuuliza dunia, kaka nakuuliza duniani kuna ligi maarufu ipendwa kama EPL Uingereza, English Premier League ipo, mzee wa Chelsea ipo?
Amna. Amna. Hakuna.
Hamna.
Hakuna. Kaka mimi nacheza na Everton. Na Everton ametoka kule kunifuata Tanzania. Yaani amenifuata Everton direct ka flight direct kutoka Uingereza, England,
Super Sport yao. Nini SportPesa?
United Kingdom, kutoka United Kingdom mpaka Tanzania, kaja kucheza na Simba Sports Club.
SportPesa ndio wamewaleta.
Yanga kipindi Dendo watoka kwa wivu. Macho na watoka kwa wivu macho.
Sasa leo ni zamu yao nawaambia.
Zamu gani wewe ya kawaida kaka? Nimekwambia nimecheza na bingwa Europa mara 4 barani Ulaya. Sevilla ya moto, ina mafundi wote wa mpira piga pasi, Maspain yamejaa pale. Simba amecheza nao mimi. Dr. Mohamed Hamisi nilikuwa kwenye uwanja. Historia imeandika hiyo kwamba nimeshuhudia Simba ikicheza na Sevilla, mabingwa mara 4 barani Ulaya wa Europa. Simba imecheza na mimi Dr. Mo nilikuwepo uwanjani, nimewitness, nimeshuhudia.
Na pia na hivyo na Yesu utashuhudia pia.
Nipe maua yangu, nipigie makofi. Nipigie makofi wozi nini baba, nani anamjua wozi huko Wolfsburg?
Yesu utashuhudia.
Nimecheza na Everton Simba pale uwanja wa Taifa pale. Kaka hiyo Simba hatari bro. Kaka usiniletee vitu vingi. Vichekesho vingine hivi usivilete baba. Tuzungumzie mpira.
Si huo mpira Yanga na Kaizer Chiefs, Yanga na Wolfsburg.
Asa Kaizer Chiefs mimi nimecheza naye kimataifa. Hata hapo kuitwa itwa. Kaizer Chiefs mimi nimpiga mpira mkubwa sana 8 usiku pale Benjamin Mkapa.
Lakini katoka.
Kidogo aombe mechi kuisha.
Nani alitoka?
Si alifungwa, alimfunga bao 3.
Nani alitoka?
Pamoja kwamba tulitoka kanuni lakini bao 3 tulifunga.
Aso kanuni umefungwa goli 4-3, Dr. Mo amesahau.
Aggregate.
Si ndio aggregate ndio.
4. Umefungwa 4-0, umeshinda 3-0.
Lakini nimecheza naye mimi. Lakini Yanga ameshacheza, Yanga Kaizer Chiefs ameshacheza kimataifa official match.
Hamna.
Amna.
Si babo na. Mimi nimecheza naye official game. Kaka wewe uelewi?
Yanga tena Mamelodi.
Mimi nimecheza na National Ahly, timu ya kwanza barani Afrika kwa bora.
Yanga tena National Ahli.
Nani alianza kucheza nao?
Yanga ndio wa kwanza na National Ahli.
Mwaka gani?
2009.
Kaka. Simba mwaka 74 mcheza National Ahly. Akatupiga.
Sasa kutaja huko kwa 50 kwa hiyo huko ndio tutakuja habari za kufungana, mmefungana mechi 6 huko.
Kaka mimi ya Simba amecheza mwaka 2008 mcheza National Ahly kaka. Kaka ya moto kipindi hicho. Zama iko moto wa moto.
Yanga ndio wa kwanza kucheza naye katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wewe sasa una ajenda zako.
Goli anashinda ndio Robo Cannavaro.
Wewe utakuwa umetumwa. Wewe utakuwa umetumwa wewe.
Kwa Yanga sasa wanapiga mwingi.
Mwingi upi?
Si mechi mbili za kirafiki.
Vichekesho, analetea vichekesho huko. Kaka, nchi hii hakuna timu ambayo imetengeneza historia ya kucheza na timu za nje kama Simba Sports Club. Kuanzia barani Ulaya, kuanzia Asia, kuanzia Afrika Kusini na timu zote. Simba ndio timu ambayo imecheza na timu official. Simba imecheza na Orlando Pirates official. Yanga imecheza na Orlando official. Lini? Simba tunazama na kibingwa Afrika official. Yanga lini? Kaka, usiniletee ushubana mimi hapa.
Yanga kacheza na Al Ahly official.
Kaka Al Ahly, ukizungumzia Al Ahly na Simba kaka, ni kula na doto.
Tazama Mamelodi official.
Tumecheza nao mpaka tumechoka.
Wanasema sasa hivi usipoleta timu watakuja Bunju
Au maneno ya watu wasiojua mpira.
kwa chama yule Baleke,
Au maneno wasiojua mpira. Bariki.
Dube.
Ndio jiulize Yanga wana shida kichwani.
Kwa nini?
Walikuwa wanasema wachezaji wetu wabovu ni wazee hawafungi. Wale wazee wote wamewachukua vikongwe. Namshukuru kakaangu Chama, kaka Chama shikamoo kaka. Kakaangu Chama shikamoo. Unajua asubuhi nimempigia simu kupokea. Kakaangu Chama shikamoo.
Daktari wanasema msijidanganye kusema kwamba Dube hajacheza nusu msimu, Baleke hajacheza nusu msimu. Wanawakumbusha Mudathir alikaa msimu mzima na nusu nje. Mtoto wake simu zilikuwa zinaita mkawa mpokee.
Alizungumzia sana Mudathir kwa sababu Mudathir tushaacha naye habari ya Mudathir. Nazungumzia sasa kikosi chetu kiko nchini Ismailia. Tunashukuru Kibu Denis amejiunga na timu. Kevin Kijiri ameshajiunga na timu Ismailia pale jijini Ismailia, mji mtamu, mji mzuri, mji maarufu, na kikosi chote kinaendelea vizuri na training, na leo naendelea training nyingine. Kikosi kitarejea hapa tarehe 31. Yes, kwa ajili ya kujiandaa na wiki ya kimataifa Simba Day, sikukuu ya mtoko wa taifa na Afrika kwa ujumla. Zeni jezi wiki ijayo, kama sio tarehe 15 mpaka tarehe 17, nadhani jezi za Simba zitakuwa ziko sokoni. Wana Simba wawe tayari kuzipokea. Tuiunge mkono timu yetu, tununue jezi kwa wingi, na siku ya Simba Day kila mmoja ana jezi mpya. Mimi huyo Dr. Mohamed Hamisi.
Mnazurura.
Nani?
Wanasema mnazurura.